Nataka tujaribu kumsikiliza mzee huyu, tujaribu kumsikiliza mzee huyu. Mzee, unatuambia kwamba madaraka ni kitu gani?
Uongozi ni kama nguo ya kuazima.
Sawa, tumekusikia na tumekuelewa vizuri sisi kama Watanzania kwamba madaraka ni kama nguo ya kuazima au cheo ni kama nguo ya kuazima. Lakini tunachoshangaa sisi Watanzania tulio wengi ni kwamba mbona hawa tuliowaazima nguo hawataki kuturudishia nguo zetu?
Mwenye nguo akitaka, si unampa nguo yake? Uongozi, ninyi wanasiasa mnaotafuta vyeo, ni kama nguo ya kuazima. Kama watu hawakutaki, nyosha mikono, sema hamtaki.
Alafu kibaya zaidi wanaona kwamba eti sisi wenye nguo, nguo hiyo haitustahili, haitufiti. Yaani wao wanaona kabisa kwamba nguo tuliowaazima inawapendeza wao kuliko tulioinunua, kuliko wenye nayo. Tufanyeje na hawa watu? Kwa sababu inafikia hatua ya kwamba watu ambao ikiwa madaraka ni nguo ya kuazima, basi watu tuliowapa madaraka wanaanza kuhisi kama madaraka tuliowapa eti hakuna mwingine anayeweza isipokuwa wao. Yaani kama ni nguo hakuna mwingine inayempendeza isipokuwa tuliowaazima. Kwa nini tuliowaazima nguo waanze kuona kwamba nguo inawapendeza kuliko mwenye nguo? Hiyo nitakusomea Biblia hapa katika kitabu cha Mithali sura ya kwanza na ule mstari wa 19. Biblia inasema kwamba ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nao. Ndivyo ilivyo tamaa ya kila, yani ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walionayo. Yani hawa wenye tamaa ya mali huondoa uhai wa yule aliyenayo. Sasa hawa watu tumewaazima nguo ambayo ni madaraka, lakini sasa imefikia hatua wanaanza kuona kama madaraka yanawafaa wao peke yao na si mwenye nguo tena, kwamba mwenye nguo haimfiti, bali tuliyemwazima eti ndo inamfiti, kana kwamba ni ya kwake. Hapana, watu wa Mungu, nyinyi ni kwa sababu ya hili andiko hapa linasema nyinyi ni wenye tamaa ya mali, ni wenye tamaa ya mali. Madaraka tumewapa sisi wananchi, lakini tatizo mmeanza kuona kwamba madaraka yanawafaa nyie tu, na ndio maana mmeanza kuteka watu, mmeanza kutesa watu, mmeanza kufanya mambo mabaya mbele za watu. Ni kwa sababu mnajiona kwamba nyinyi ndo mnaofaa kuliko waliowapa madaraka hayo. Ukisoma tena na huu mstari hapa hapa ukarudi juu kidogo, ule mstari wa 18, anasema kwamba na hao hujiotea damu yao wenyewe, hujiotea damu yao wenyewe, hujinyemelea nafsi zao wenyewe. Nataka nikwambie kwamba mwenye mamlaka yoyote, unachokifanya unajiotea damu yako mwenyewe, unainyemelea nafsi yako mwenyewe, hata kama unahisi kwamba unachokifanya unafanya kwa ajili ya kumkomesha mtu mwingine, unafanya kwa ajili ya kumuumiza mtu mwingine, we jua unachofanya unajiotea nafsi yako mwenyewe, unainyemelea nafsi yako mwenyewe, unajiotea damu yako mwenyewe. Hivyo tambueni ya kwamba mulichonacho, madaraka mulionayo ni mali, ni nguo mulizoazima kwetu sisi wananchi. Sisi ndo wenye nazo, sisi ndo wenye nazo, na mnatakiwa mturudishie. Mimi ninachotaka kuambia, mnatakiwa mturudishie kwa sababu madaraka tumewapa sisi, tumewachagua sisi. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nao. Ila mnachotakiwa, tunazitaka nguo zetu, tunazitaka nguo zetu tuliwaazima.